Ndugu wanachama na wajumbe wa mkutano mkuu wa TCCIA Taifa na wajumbe wa halmashauri kuu ya TCCIA Taifa. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, naomba utambue uwepo wa management ya TCCIA makao makuu pamoja na watendaji wa TCCIA mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Kwa namna ya kipekee naomba utambue uwepo wa wadau wengine wote walioshiriki nasi leo hapa pamoja na waandishi wa habari waliopo hapa. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, baada ya kutoa neno la utangulizi na utambulisho, ninaomba sasa uniruhusu nitoe taarifa ya utekelezaji ya TCCIA katika kipindi cha mwaka mmoja kutokana na mpango mkakati wa TCCIA wa mwaka 2020 mpaka 2024 na mpango kazi wa TCCIA wa mwaka 2024. Taarifa hii inajikita katika maeneo ya kimkakati matano kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, eneo la kimkakati la kwanza ni uwezeshaji wa biashara, yaani trade facilitation. Moja ni kuhakikisha nchi yetu inaendelea kutumia fursa mbalimbali za masoko ndani na nje ya nchi, masoko ya kikanda na yale ya kimataifa. TCCIA imefanya mambo yafuatayo kwa mwaka 2024. Moja, kutoa mafunzo ya kanuni za uasili kwa ajili ya soko la eneo huru barani Afrika, yaani Africa Continental Free Trade Area. Katika kipindi cha mwaka 2024 ilifanyika mafunzo kuhusu kanuni za uasili kwa kampuni 70 zilizopanga kutumia soko la Afrika. Lengo la mafunzo hayo lilikuwa ni kuelimisha Watanzania kuhusu ushiriki wao katika soko huru la Afrika. Mafunzo hayo yalihudhuriwa na wafanyabiashara kutoka mikoa 8 ya Tanzania bara ambayo ni mikoa kutoka Dar es Salaam, Mtwara, Mbeya, Shinyanga, Mara, Kigoma, Pwani na Dodoma. B. Utoaji wa vyeti vya uasili. Utoaji wa vyeti vya uasili umeendelea kuwa mojawapo ya majukumu muhimu ya TCCIA kutoka mwaka 1999. Takwimu zilizokusanywa kutoka Januari hadi Septemba mwaka huu wa 2024 zinaonyesha kuwa TCCIA imetoa vyeti vya uasili 56,683 ambapo vyeti 29,347 sawa na asilimia 51.8 vilitolewa kielektroniki. Mheshimiwa mgeni rasmi, utoaji wa vyeti vya uasili kwa ajili ya soko huru la Afrika, Africa Continental Free Trade Area. TCCIA imeahirisha na imesafirisha shehena 131 zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 5.4 huku kampuni 39 zikinufaika na mpango huu. Bidhaa hizo ni katani iliyochukua asilimia 70 ya bidhaa zote na bidhaa nyingine ni pamoja na vioo, tumbaku, ngozi, viungo, karanga, parachichi na kahawa. Bidhaa hizi zimesafirishwa kwenda nchi za Algeria, Misri, Morocco, Ghana, Nigeria, Ivory Coast pamoja na Mali. Ukaguzi wa bidhaa za viwandani. Mheshimiwa mgeni rasmi, TCCIA imefanya ukaguzi wa viwanda 37 kuona endapo zinakidhi matakwa yanayohitaji ili kupatiwa vyeti vya uasili. Katika mchakato huo bidhaa 47 zilithibitishwa. Jukwaa la biashara la korosho la Tanzania mwaka 2024. TCCIA imefanya jukwaa la biashara ya korosho la Tanzania lililoleta pamoja kampuni 100 kutoka Tanzania, India, Vietnam, Canada na kampuni 100 za Umoja wa Falme za Kiarabu. Jukwaa hili lilikuwa ni jukwaa muhimu la kuwaunganisha wanunuzi, wauzaji, wafadhili na mamlaka ya udhibiti ya Bodi ya Korosho ya Tanzania. Ushiriki wa kampuni kwenye mikutano ya kibiashara. TCCIA imesaidia kampuni 507 kushiriki katika mikutano ya biashara kwa biashara, yaani B2B, na kampuni kutoka nchi za China, India, Urusi, Australia, Komoro, Gambia. Lengo la mikutano hiyo ilikuwa ni kusaidia kampuni za Tanzania kupata fursa na uwekezaji na masoko. Mheshimiwa mgeni rasmi, misheni za biashara. TCCIA ilishiriki katika misheni 4 za biashara katika nchi za Indonesia, China, Irani na Ubelgiji. Hii ni trade mission.
Uimarishaji na utoaji wa vyeti vya uhasibu. TCCIA kwa kushirikiana na Trademarkafrica ilifanya tathmini ya mahitaji kwa ajili ya kutengeneza mfumo wa utoaji vyeti vya uhasili. Kwa sasa mfumo huu upo kwenye hatua za mwisho za mchujo. Kukamilika kwa mfumo huu utarahisisha kubadilishana taarifa na vyeti vya uhasili na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Maonyesho ya biashara. TCCIA iliandaa maonyesho ya biashara kutoka mikoa minne ya Tanzania bara. Maonyesho hayo ni maonyesho ya utalii Tanga, maonyesho ya Mbeya Expo mkoani Mbeya, maonyesho ya biashara ya Afrika Mashariki Mwanza na maonyesho ya Tanzanite kutoka mkoa wa Manyara. Maonyesho haya yote kwa pamoja yalikutanisha waonyeshaji zaidi ya 300 na kuwavutia watembeleaji zaidi ya 80,000. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, eneo la kimkakati la pili ni kuimarisha utendaji wa taasisi. Katika mwaka 2024 yafuatayo yamefanyika ili kuboresha utendaji wa kazi za taasisi. Moja, ziara ya Rais wa TCCIA katika mikoa. Rais wa TCCIA alifanya ziara katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Katika ziara hiyo, Rais wa TCCIA alifanya majadiliano na wakuu wa mikoa pamoja na wafanyabiashara kwenye mikoa husika kutoka sekta zote za uchumi. Katika ziara hiyo iliainishwa changamoto 54 zinazoathiri biashara. Changamoto hizo zimeainishwa kwenye taarifa ya hali ya biashara ambayo imewasilishwa. B. Ujenzi wa kanzidata ya wanachama wa TCCIA mtandaoni. Mfumo wa ujenzi wa kanzidata ya wanachama wa TCCIA ulianzishwa pamoja, ambapo usajili wa takwimu unaendelea kufanyika ukilenga kuboresha ufanisi na usahihi wa taarifa hizo. Mheshimiwa.